Mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali zimesababisha kifo cha Debora Rutubija mwenye umri wa miaka 28, huku watu wengine wanne wakijeruhiwa baada ya gari waliokuwa wamepanda kutumbukia katika mto Lukuledi, kijiji cha Mbecha, wilaya ya Ruangwa, mkoani Lindi. Na hii ni baada ya daraja kubomoka kama anavyotueleza mwenzetu Muhammad Nyaulingo.
Daraja hili linaunganisha wakazi wa wilaya ya Ruangwa na Ndanda mkoani Mtwara, lakini kwa sasa mawasiliano yamekatika kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Ajali hii imetokea majira ya saa 9 usiku na imehusisha gari lenye namba za usajili T170 EDT aina ya Howo lililokuwa likipeleka mzigo wilayani Ruangwa. Hawa ni baadhi ya mashuhuda.
Kwenye saa 10:15 ndo nasikia kitu kinajibu au darajani kinalia mara moja tu, niko na hiyo ajali. Kifika hapo kwa kweli nikakutana ambaye waliokuwa mwenye gari dereva pamoja na mama tajiri ambaye alikuwa kodi gari kuchukua mzigo peka Ruangwa, ambaye bwana tusaidie, ajali imetokea hapa. Tulikuwa watano, wanne tumetoka, lakini bado mmoja yupo ndani ya gari. Mimi nikatoka pale nikaingia mpaka pale, twende kufika pale, mmetokea wapi? Mlango huku. Basi mimi nikawa nimeingia kule nikazamia mwenye maji mpaka fungua mlango, nikaingia ndani nikamkuta kwa kweli marehemu, nikimpapasa namkuta, nikamtoa marehemu nikawasaidia.
Baini kwamba mtu mmoja amefariki ambaye ni jinsia ni mwanamke na ameshachukuliwa kupelekwa hospitali ya wilaya ya Ruangwa. Majeruhi kuna Jafari Ramadhani mwenye umri wa miaka 34 ambaye ni dereva, lakini pia tuna Gadieli Chilangali mwenye umri wa miaka 39, Jilia Mabula Mlekwa mwenye umri wa miaka 20 na Jafet Karoso mwenye umri wa miaka 37. Mpaka sasa tulipofikia tumeshatoa kila kitu na tumelizingira eneo kwa maana ya kwamba haliruhusiwi mtu yote kukatisha kwenye hili eneo.
Hata hivyo, uongozi wa mkoa tayari umefika hapa kuangalia mbinu mbadala ya kuwawezesha wananchi kuendelea na shughuli zao za kiuchumi kutoka Ruangwa kwenda Ndanda.
Wenzetu wa TARURA wametuambia kwamba kwa muda huu wanakwenda kufungua barabara nyingine ambayo pamoja na kwamba itakuwa mbali kidogo, lakini itawawezesha wananchi kutoka Ndanda kwenda Ruangwa na Ruangwa kwenda Ndanda waweze kupita siku hii ya leo. Kwa hiyo wanakwenda kuangalia sehemu ambazo zina mashimo, sehemu ambazo hazipitiki waweze kuzirekebisha ili ziweze kupitika. Wito wangu kwa wananchi wote ni kwamba tumeona hapa kuna mamba. Mamba ni wengi na wasio kidogo. Kwa hiyo niwaombe wale wananchi ambao wanajaribu kupita katikati waache kupita, kwa sababu itakuwa ni hatari sana kwa maisha yao.
Bado jitihada za kulitoa gari hili zinaendelea, lakini uwepo wa mamba wakali kwenye mto huo ni miongoni mwa sababu inayokwamishwa kutolewa kwa gari hili. Muhammad Nyaudingo, Azam News.